Jina mi naitwa Franklin Kea Wetete, nafanya kazi ya kinyozi ya mababa. Vile mnajua kila job inakuwa na challenge yake. Saa zingine mi pia hupitia kama mtu wa kinyozi, naweza pata unafika mambo kama stima hakuna, na unajua sana sana tunatumia stima. Saa zingine unahudumia customer kumbe hajaridhika, mambo kama hiyo. The next 5 years kitu nafikiria kwa sana, kwa sababu niliingia kwa hii sekta ya biashara, ningependa nikuwe na yangu plus kinyozi, niko na vijana wananifanyia, yeah. Mi ni baba ya mtu, mi ni bwana ya mtu pia, nimeoa, niko na mtoto mmoja. Kazi yenye nafanya inanipea kiasi, naweza jimudu, naweza lipa nyumba. Okay, kwa matumizi hapa na pale bila saving inanitosha. Okay, kuna watu wanadharau job. Unapata mtu alisomea job fulani, lakini kwa sababu hana hiyo nafasi ya kufanya hiyo job, particular job yenye alisomea, unapata anadharau hii ingine na anakaa akilia hakuna kazi. Inatakana pahali popote penye unaweza pata pesa, engage yourself ili ikupee mapato ya kila siku, we pia uishi kama watu wengine. Though hutaishi ile ngazi kubwa, yani hutajiweka kwa step kubwa, but maisha ya kawaida ya mtu wa kawaida utakuwa unaweza toboa. Okay, kwa wenye wanadharau job yote kwa vijana, nawaambia kitu yote unafanya tia bidii, hiyo ndio yako, na kitu yote yenye iko kwa roho yako tia bidii, hapo ndio wewe unapata kakitu kako. Mi siwezi idharau, na kama hii job kuna mtu huko nje anaidharau, ni job inapay, ni job inapay vizuri sana as long as ukuwa unaipenda na kuwa unajua ni nini unafanya.